Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni panga pangua ya Madedi Dasi Moto Dar es Salaam. Baadhi ya wakurugenzi watendaji wa halmashauri na makatibu tawala wa wilaya waliotumbuliwa awamu iliyopita wameteuliwa tena kwenye nafasi zao kuendelea na majukumu, akiwamo Mtela Mwampamba aliyerushiwa tuhuma nzito na rais wa tano hayati John Magufuli katika mkutano. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika bandari bado kizungumkuti, bosi wa bandari azungumzia hatua iliyopo kwa sasa ya makubaliano ya uwekezaji na manufaa yake. Mbowe aonyesha wasiwasi zito, aliachia bunge kutimiza wajibu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika undani safari ya Captain Neema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Nusu ya barabara ndani mbovu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Bajeti kamati Elia na uhakiki wa madeni ya wakandarasi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Samia awapa neema Liganga Mchuchuma, habari katika ukurasa wa 16. Rais ateua hamisha Madas Madede, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mikopo sekta binafsi yaongezeka, hazina yalipa trilioni 7.4 deni la serikali. Samia aidhinisha muundo ofisi ya malalamiko ya kodi, habari ni katika ukurasa wa 2. Mahojiano maalumu Msekwa asimulia uhuru wa Tanganyika ulivyopatikana, aeleza Mwalimu alivyokataa katiba akafurahia uhuru, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo ni bunge laelezwa hatua kukabili upungufu wa dola, habari katika ukurasa wa 7. Captain JWTZ kortini tuhuma kuingilia mfumo wa kompyuta, habari katika ukurasa wa 15. Zungu wataka mifumo ya kodi ifanywe na Watanzania, habari katika ukurasa wa 16. TPA yakanusha kuwapo kwa mkataba wa miaka 100, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vipaumbele 8, Wizara ya Fedha yajipanga kukusanya trilioni 40.8 kwa mwaka wa fedha 2023-2024, yalipa kwa wakati notisi za madai deni lililoiva, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mama wa kambo adaiwa kuua mtoto wa miaka 7, habari katika ukurasa wa 4. TPA serikali haijatoa kandarasi ya miaka 100 uendeshaji bandari. Lissu sijaona mahali palipoandikwa miaka 100, habari katika ukurasa wa 4. Rais Samia afumua asuka Madas Madedi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni RC Batlida aonya viwanda bubu, habari katika ukurasa wa 3. Ahukumiwa miaka 30 kwa kusafirisha bangi, habari katika ukurasa wa 7. Rubani wa ndege iliyoanguka alipoteza fahamu angani, habari katika ukurasa wa 19. TRA yasisitiza ulipaji kodi kwa hiari, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mwigulu ajipanga na trilioni 15, leseni 11,000 michezo ya kubahatisha kutolewa, ofisi ya usuluhishi wa kodi kuanzishwa, wastaafu 49,407 waneemeka pensheni, kampasi mpya za IFM Geita Simiyu, kusaka trilioni 40.8 za kuendesha serikali, sheria msajili hazina kufumuliwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa 9, ukurasa wa 10, wa 11 na ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Captain JWTZ kizimbani mashtaka kudukua mifumo, habari katika ukurasa wa pili. TPA yatoa ufafanuzi ubinafsishaji wa bandari ulivyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rita yaanza kutoa mafunzo kuandika wosia, habari katika ukurasa wa 15. Samia apiga simu Njombe fidia Liganga Mchuchuma, habari katika ukurasa wa 4. ACT Yashtuka kushuka bei ya pamba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe ya michezo limeandika Feitoto Azam kimeeleweka, habari ni katika ukurasa wa 24. Pata nakala yako ya gazeti Nipashe liweze kusoma kwa undani zaidi. Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwigulu afunguka, alieleza bunge hali halisi ya deni la serikali, asema ni himilivu kwa zaidi ya miaka 20. Wizara inalisimamia kwa mujibu wa sheria. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Liganga mchuchuma kumekucha, serikali yaanza kutoa fidia, Rais Samia apongezwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mabehewa ya ghorofa SGR yatua, habari katika ukurasa wa 4. Wizara yaonya wananchi kuvamia maeneo ya jeshi, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi asisitiza pensheni kwa wazee ianze kulipwa Julai, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkeka wa Madase Madedi hadharani, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. TPA yachukizwa upotoshaji uendeshaji bandari ya Dar es Salaam, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mzunguko wa fedha hadi Aprili mwaka huu zilipokelewa taarifa 7313 za fedha, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Uhuru. Tutazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Samia ikosha ACT uwazi wa mikataba, Zitto afunguka sema ni hatua kubwa, habari katika ukurasa wa 4. Samia apangua Madedi Madase, ateua wapya wengine waondolewa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Balozi Karume ahojiwa CCM, habari katika ukurasa wa 2. Mifuko ya plastiki marufuku Mloganzila MNH, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Maarasi watakiwa kutoa elimu ya haki za wazee, habari katika ukurasa wa 4. Wazee wasisumbuliwe utoaji wa pensheni, Mwinyi azitaka mamlaka aziboreshe mifumo, habari katika ukurasa wa 2. NHIF yasitisha mkataba wa matibabu vituo 11 wadaiwa kuwasilisha madai ya uongo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika michezo, Feitoto Azam yadaiwa kufikia pazuri, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchumi wetu uko imara, Dr. Mwigulu awasilisha bajeti ya Wizara ya Fedha huku akionyesha namna deni la serikali lilivyohimilivu. Mafanikio makubwa yaonyeshwa utekelezaji wa miradi ya kimkakati kupitia fedha za wananchi, habari katika ukurasa wa 4. Utalii wazidi kuifungua nchi, Waziri Mchengerwa akutana na mtoto wa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Mtoto huyo Trump Jr akoshwa na vivutio vya utalii vilivyopo Tanzania, ahidi kuitembelea kreta ya Ngorongoro. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Dr. Samia ateua makatibu tawala wa wilaya na wakurugenzi, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Kwenye habari za michezo Alhamisi leo ninalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Fei Yanga kimeeleweka, wajifungia kwa saa kadhaa, Simba Sports Club yatajwa kikaoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Milioni 112 kiwango cha fedha kilicholipwa na Feitoto ili avunje mkataba na Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika striker Mghana anokia Simba Sports Club, Saido amtikisa Mayele aweka rekodi. Habari katika ukurasa wa 3. Yanga Sports Club yashtuka, Nabi ampiga stop Baka, taji jipya la msimu hadharani. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Faida ya fitness kwa wachezaji, habari katika ukurasa wa 9. Golikipa Kibonge gumzo Dodoma, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA Jumamosi ni Manchester City versus Inter Milan, mchezo utapigwa saa 4 kamili usiku. Transfer Zone, Amrabat aitega Manchester United, habari katika ukurasa wa 4 hadi ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika hadithi mpya ya usiku wa mauaji, inapatikana kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti Mwanaspoti.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako.